Kufunga na kwa kuvaa nguo za magunia na majivu.
It is not foolishness.
Hiyo sio upumbavu.
When you do that,
Wakati unafanya hivyo,
it is being people who are wise and working with wisdom.
ni watu ambao wana hekima na wanaenenda katika hekima,
Because they want to attract God.
kwa sababu wanataka kumvutia Mungu.
The next line. Next line.
Mstari unaofuatia
Matthew 11:21.
Mathayo 11:21.
Can somebody read?
Mwenye amefika pale unaweza kusoma. Ule kijana yetu sijui ako wapi, ungekuwa unasoma hiyo kitabu.
Soma tu, pastor. Whoever amepata. Anybody ambaye amepata.
Mathayo 11:18.
21.
21.
Inasema hivi: ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu.
Yeah. So hawa hawakufanya hiyo, na Biblia inasema ya kwamba they would have repented long time ago in putting sackcloth and what? And ashes.
Wangetubu kitambo zamani kwa kuvaa magunia na majivu.
So they did not.
Kwa hivyo hawakufanya hivyo,
And God was angry about them.
na Mungu akakasirishwa na wao.
The next line.
Mstari unaofuatia
Can you roll out?
naweza kupendua.
Okay. Dealing with the spirit of desert.
Kukabiliana au kuikabili roho ya jangwa.
A spirit is not alone. Every bad spirit comes with the one who has sent that spirit, and that is the devil.
Kila roho mbaya huja na yule ambaye ameituma, na huyo ni shetani.
So I want you to know how to deal with those spirits.
Nataka ujue vile unaweza kukabiliana na hizo roho.
Number one,
Ya kwanza,
Isaiah 34 verse 11 to 15.
Isaya 31 kuanzia 11 hadi 15.
You can read it quickly because I want to finish at 10:30.
Tusome kwa haraka kwa sababu nataka kumaliza saa 4:30.
31
11.
34.
34.
34 11
Isaiah.
inasema hivi: kati ya nungu wataimiliki bundi na kurungu, watakaa huko, naye atayanyosha juu yake kamba ya ukiwa na timanzi ya utupu. 12 Watawatia wakuu wake mfalme, lakini hawatakuwepo. Wakuu wake wote wamekuwa si kitu. Miiba itamea machumbani mwake, upupu na mbiligili ndani ya maboma yake. Nayo itakuwa kao la mbweha na ua na mbuni. Na hayawani wa nyikani watakutana na mbwa mwitu, na beberu anamwita
Mwenziwe.
mwenziwe, naam bebe watoto watakaa huko na kujipatia raha.
Watoto.
Huko pili atafanya kioto chake na kuzaa na
Watumia. Tamia. Tamia.
kuwatania na kuyakusanya watoto wake katika kivuli chake.
Kukusanya.
Naam, huko watakusanyika tai, kila mmoja na mwenzake.
So that is a desert.
Hiyo ni jangwa.
That is a desert.
Hilo ni jangwa.
You can see the people who are there.
Unaweza kuona watu ambao wako mahali pale,
And those are spirits that is working in the desert.
na hizo ni roho ambazo zinatenda kazi jangwani.
The next scripture.
Andiko linalofuatia,
Deuteronomy 18 verse 15.
Kumbukumbu la Torati 8:15
It talks about the spirit of fear.
inaongea kuhusu roho ya uoga.
The Bible says the Lord thy God will raise up unto thee a prophet
Biblia inasema Bwana Mungu wako atakuinulia nabii
from the midst of thee,
kati ya wandugu,
of thy brethren,
kati ya wale ndugu zako,
like unto me.
kama kwangu mimi.
Unto him you shall hearken.
Kwake yeye utasikiliza.
Verse 16.
Kifungu cha 16.
According to all that thou desirest.
Kulingana na yote ambayo unatamani.
Now, so this is the assembly saying, let me not hear again the voice of the Lord my God, neither let me see this great fire anymore, that I die not.
Unasema ya kwamba,
Ukisoma 16.
nasoma, aliyekulisha jangwani, kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Verse 17.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
So remember, tunapoomba kuna baraka aina mbalimbali ambayo Mungu anaweza kukupatia.
Pole, ni 18.
Asante.
18:16 inasema, kama vile alivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. 17 Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema.
18 sasa.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwao ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo muamuru.
Asante. So Mungu atie maneno yake ndani ya midomo yako na ndani ya maisha yake, ili utakapoongea unaongea sawasawa na vile Mungu amekuongoza. Let's go quickly to our sackcloth in Second Chronicles chapter 20.
Tuende haraka kwa magunia yetu katika Mambo ya Nyakati ya Pili 20 kuanzia penyewe.
Biblia inasema ya kwamba ni juu ya Jehoshaphat mfalme akitafuta msaada ya kushinda Amoni na watu wa Moab. Na Biblia inasema ikawa baadaye wana wa maovu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaacha juu ya Yehoshafati vitani, wakaacha watu walioambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watakao Shamu kutoka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hazazon Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbio Ya watu kufunga katika Yuda yote. Jehoshaphat alikuwa jangwani kwa sababu huyu mfalme anakuja ameua watu wengi, na akasema hata Jehoshaphat nakuja kwako. That is why the devil can do anything.
Na ndiposa adui shetani anaweza kufanya chochote.
That is why you need to be prepared.
Na ndiposa unahitaji kuwa tayari.
Mungu akupe ile nguvu, na nguvu inatoka kwa kufunga na kuomba na vile vile kujinyenyekea na kutembea katika njia inayopendeza Mungu, so that whatever the devil is going to do, hata leo hii kuna vitu atafanya, because yeye ni muuaji na yeye ni kitu kingine, mwizi, muuaji na mharibifu. Ataharibu kile ulio nayo, atatumia wafanyakazi hata kuangamiza wewe na kuiba. Sisi tumejaribu kufanya vitu, lakini wale ambao ukipata hawa wanakuandikia vitu zaidi. Wewe unatumia pesa, alafu wanafikiria saa ile umemwachia atapakisa yake. Iko shida everywhere. And therefore lazima tujue namna ya kusukumusa na Mungu. Na ukiona adui kama vile imetokea kwa Jehoshaphat, anasema Jehoshaphat feared, aliogopa. Na si it is not enough kuogopa peke yake na kukaa, but you must go ahead.
Lazima uende mbele.
Jehoshaphat feared, but he decided to set himself to seek the Lord.
Yehoshafati aliogopa lakini akaamua kumtafuta Bwana.
Nataka wewe na mimi tutafute Bwana hata kama katika wiki, kwa sababu nchi yetu lazima tuombee, tuombee serikali, tuombee opposition. There is nothing what good happening now everywhere.
Kila mahali hakuna kitu kizuri kinafanyika.
Tulikuwa na ngoja mvua, mvua imenyesha, imeua watu. And that is why when you seek the Lord, Mungu ataepusha mabaya.
Yes.
Wakati umemtafuta kwa uso wake, Mungu anaondoa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kama kuna kifo, Bwana ataondoa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Kama unaamini unasema amen.
Amen.
So you are in the right place at the right time.
Uko mahali panapofaa kwa wakati unaofaa.
Jehoshaphat hakutaka kufe na watu. Alikuwa mfalme. What did he do as a leader?
Alifanya nini kama kiongozi?
Fear will always come. But don't allow fear to consume your life.
Ya kwamba usiruhusu hofu imalize maisha yako.
Because sasa hata kwa serikali kuna watu hawajapata mshahara. Kwa viwanda kuna wale wamefunga. Ikinyesha watu nakufa. Isiponyesha vile vile njaa naua watu. What do you do?
Unafanya nini?
You must seek alternative.
Lazima utafute njia nyingine mbadala.
And it is only God who can salvage us, you and me, from every mess ambayo unaona katika dunia hii. Not only Kenya, even everywhere else.
Sio Kenya tu, hata kila mahali.
Many people are perishing.
Watu wengi wanaangamia.
So Jehoshaphat, he had to prepare himself to seek the Lord.
Yehoshafati alijiandaa kumtafuta Mungu.
So verse 4 says, Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana hata kutoka miji yote ya Yuda wakaacha kumtafuta Bwana. Na umekuja hapa, ni pale pa maombi.
Amen.
Tumekuja kutafuta Bwana, si ndio? Na ni wewe peke yake. Ukikufa unakufa peke yako. Mimi nikikufa nakufa kivyangu. Hivyo lazima utafute mausia ya Mungu aliyekuumba na aliyeniumba, ya kwamba Mungu, hali yangu sio sawa,
Amen. Amen.
siwezi kukaa maisha kama hii.
Amen.
Huwezi kuzaa watoto na wasiende kwa shule. Mungu ana njia mingi ya kufungulia mlango, mlango ambaye imekataa kufungwa.
Amen. Hallelujah.
Ile mlango imekataa kufunguka, ifunguke leo katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Hallelujah.
Kama kuna mlango ambaye shetani amefunga, kwa jina la Yesu ifunguliwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Josaphat alikuwa katika jangwa, na jangwa kuna watu wengi wanakufa kwa jangwa. John the Baptist alikuwa anakula asali na nzige. Hakukufa maana alitembea na Mungu. Siku ya leo Mungu akujalie utembee pamoja naye.
Hallelujah.
Utaitwa aliye heri na utabarikiwa katika mji wa Eldoret.
Oh, hallelujah. Asante. Amen. Hallelujah.
Mungu wa Abraham akujalie siku ya leo. Mungu wa Isaka akujalie siku ya leo.
Oh, yes. Hallelujah.
Hutakufa katika jangwa.
Amen. Hallelujah.
You are too big to die in the desert. Mstari inayofuata unaweza kusoma.
5 inasema, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
Na simama hapa pastor. Alipokuja katika nyumba ya Mungu na wakaitana kusanyiko kama hii, na akaanza kuuliza Mungu maswala akiwa katika madhabahu ya kwamba Mungu, siku ya leo hii tarehe 9, na wewe unaweza kujiuliza na kuuliza Mungu, si wewe uliumba mbingu? Na mimi nataka kuuliza wewe leo tunapokaa hapa, nani aliomba mbingu? Nani aliumba mbingu? Ni nani alikuumba?
Mungu.
So ukiongea pamoja naye, you have that connection. Huko na hiyo uhusiano kumwambia maisha niliyo nayo nimechoka nayo. I need a new life, a new dimension. Na with God only your problem can be solved.
Ni kwa Mungu tu shida zako zinaweza kusuluhishwa.
Sio ya wanadamu. Tulichagua wabunge. They cannot give you bread.
Hawezi kukupatia mkate wa kila siku.
Tunawapenda lakini wameenda kujitafutia. You can never see them.
Hawezi kuwaona, wameenda kujijaza matumbo yao.
Kuna mwingine sijui aliniambia kule, siwezi kutaja huko, walipoenda kusalamia akasema usikimbianga kusalamia, ngoja mpaka 5 years. Atafute kununua nyumba Nairobi. It is only God who cannot lie.
Ni Mungu tu ambaye hawezi sema uongo.
It is only God who can save your soul na kukusaidia na kufungulia we njia mahali hakuna njia. He can find a way where he can give you the way.
Anaweza kupata njia, kutafuta njia mahali atakupa njia.
Aliuliza Mungu, wewe si ni Mungu uliumba mbingu? Aliuliza maswali. I want you to pray today with difference.
Nataka leo uombe na utofauti.
Na tutamaliza ibada mapema. Wengine wanafikiria wanapokuja, as I said,
Vile nilivyosema.
Mungu ana njia zake. Ana njia za kuita watu wake.
Amen.
Biblia inasema my ways are not your ways.
Ya kwamba njia zangu sio njia zenu,
My thinking is not your thinking.
mawazo yangu sio mawazo yenu.
Ya Mungu iko haya. Na wakati tumeangalia yeye peke yake, it will be sufficient kwako na kwangu, because I do not know about tomorrow.
Itakuwa ya kutosheleza kwako na kwangu, sijui kuhusu kesho.
Nilimwambia watu jana ya kwamba wakati wiki hiyo niliona nyoka ameuma mkono hii. And I had to pray.
Nikaomba.
Kumbe usiku hiyo yule kijana anatuchungia ng'ombe, mbuzi kule chini. Alipoenda kwa nyumba bibi yake, nyoka iliuma usiku.
That is why I'm telling you.
Na ndiposa nakwambia.
Hiyo ni adui, sababu nilikuwa nimeonyeshwa na nikaomba, lakini Mungu akanionyesha haitakudhuru. In other words, mwenye aliumwa hawezi kufa, na kesho kwa uwezo wa Mungu atatoka hospitalini. So that is real.
Amina. Hiyo ni kitu ambacho kiko kweli.
Nataka wewe utembee katika roho, roho wa Mungu. Mungu akupe revelation, akupe ufunuo, akuonyeshe hatari mbele yako ya kwamba kuna something wrong and you need to cancel it immediately.
Na kuna kitu ambacho kiendi vizuri na unakifutilia mbali mara moja.
The devil has come to kill and to destroy and to steal.
Shetani amekuja kuua, kuharibu na kuiba.
But God, Jesus came to give us abundant life.
Lakini Yesu alikuja akitupa uzima wa milele, uzima tele tele.
Kuna mtu alisema, kuna mhubiri mmoja alisema, ukienda mahali na wakwambia chakua pesa, chakua pesa na uchague Mungu na uchague Yesu, watu wengi watachakua pesa. But the opposite of that is God is the giver of everything.
Na kinyume cha hicho ni ya kwamba Mungu ndio mpeanaji wa kila kitu.
God is our provider.
Yeye ndio mpeanaji wetu.
He can provide for you today.
Mungu anaweza peana kwa ajili yako siku ya leo.
He can provide for me today.
Anaweza peana kwa ajili yangu siku ya leo.
But only if you believe in your heart.
Lakini ikiwa tu utaamini katika moyo wako.
Only if you are hoping, you came with hope ya kwamba leo Mungu imetosha, imetosha. I cannot go this way.
Siwezi enda namna hii.
Namwambia Mungu, I cannot go beyond this limit.
Ya kwamba siwezi enda zaidi ya haya mapungufu.
I want you to change my life.
Nataka wewe ubadilishe maisha yangu.
Let me see the goodness of the Lord.
Wacha nione wema wa Bwana.
David anasema, onjeni Bwana muone kama si yeye mwema.
Amen.
Josephat anauliza, si wewe ni Mungu uliyeumba mbingu? Hiyo ni katika
Sita. Sita.
Katika 6.
Yeah.
Hebu soma hiyo pastor, 6.
Akasema, "E Bwana, Mungu wa baba zetu, si wewe uliyeumba, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
Na mkono
Na mkononi mwako mna uwezo na nguvu.
asiweze.
Asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako."
Mungu ana uwezo. Mkono wake ina uwezo.
Amen.
Mkono wake inaweza kukuinua kutoka pande wa chini. Mkono wa Mungu ikikuinua, Mungu anaongeza nguvu katika maisha yako.
Amen.
Mungu, ukienda mbele ya Mungu hutatoka na kilio, utatoka na furaha wa Bwana.
Amen.
Nehemia anasema the joy 8:10. The joy of the Lord is my strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
So kuna rasilimali ya Mungu ambayo tunataka kuchukua. Haijalishi ekonomi ya nchi au ya dunia itakuaje, lakini tusame ndani ya mikono yake. Siku ya leo una mwingine ya kukusaidia, ni Mungu peke yake.
Amina. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi na kushangilia.
Amen. Hallelujah.
Ana nguvu katika mkono yake.
Amen.
Hiyo ndio tunahitaji. Mungu akufungulie njia, akupe maono. Usiku unapolala, Mungu akusukumuzie. Kama kuna tenja na kunaenda safari, Mungu atakuonyesha na utaepuka na mabaya.
Amen.
Na ninaomba Mungu wa mbinguni siku ya leo akuondolee yaliyo mabaya na akupe mazuri katika jina la Yesu. Oh God. Mstari wa 7.
Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli.
Josephat anakumbusha Mungu, hiyo nchi ya Canaan kulikuweko na watu, lakini Mungu aliwafukuza. God created a room for them.
Mungu aliwafanya nafasi kwa ajili yako.
May our God create a room for you today.
Wacha Mungu afanye nafasi kwa ajili yako siku ya leo.
Kama kuna mambo ambayo itafanyika mazuri, Mungu siku ya leo akusaidie.
Hallelujah.
There is a better place for you.
Kuna mahali bora kwa ajili yako.
Na pengine shetani amefunga, lakini moyo wako Mungu akiangalia, ninakuhakikisha Mungu sio muongo.
Oh yes.
He cannot lie. It is impossible for God to lie. Kama amesema itakuwa, katika jina la Yesu.
Haiwezekani kwa Mungu kusema uongo. Hallelujah. Amen.
Kijana yetu Adan alipokuwa ako kule Australia, na mama tumekuwa tukimwombea arudi afanye kazi ya Mungu. Tunahitaji watu wa kufanya kazi, sio watu wa binafsi. Ukiona kwaya, praise and worship na wazee wale wanafanya kazi zao, kazi hizo za Mungu, ninaomba Mungu awachalie, awapatie enough resources katika maisha yao,
Awapatie rasilimali ya kutosha.
akupe enough resources so that usihangaike. Maisha ya kuhangaika sio ya Mungu. Maisha ya kufurahia kazi ya Mungu na kufanya kazi ya Mungu ndio inatoka kwa Mungu. Na kama Mungu hakuniokoa, singefika mahali nimefika. So Mungu akufikishe, hujafika. Lakini vita lazima tupike. Lazima tushinde katika jina la Yesu. Lazima ibilisi awe chini ya miguu yetu. Tunahitaji nguvu zake wakati huu. Na next week, next month tutatangaza kufunga na kuomba. Get time come. Every Mungu ametuambia every month.
Kila mwezi.
Tunataka Mungu kile imefichika, Mungu afunue. Baraka ambayo imekataliwa lazima Mungu afunue na tukapokea.
Hallelujah.
Afya nzuri lazima tupokee.
Amen.
Na tutaomba na kuleta watu kwa Yesu.
Hallelujah.
Hajalishi wewe yuko hapa ama yuko hapa, tunaangalia kwa Mungu, sio kwa watu. Na Mungu ataleta watu wa kufaa ndani ya maisha yetu, na kazi ya Mungu itaendelea.
Amina. Oh, hallelujah.
Shetani apende asipopenda.
Amen. Hallelujah.
Shangilia Yesu na kusema akuonekanie.
Hallelujah. Asante Yesu.
Na Mungu akazungumza na mama, maono akaonyesha. Kesho yake Dana akapika. Alipika. Na akasema mwambie baba anisamehe, because alienda against my will.
Alienda kinyume cha mapenzi yangu.
Mungu anajua. Mungu anakujua ndugu yangu.
Amen.
Dada yangu, usiogope Mungu. Yuko is on the throne.
Amen.
Mtoto ya yule Ismail, mtoto ya ile mchakazi ambaye alifukuzwa, alienda katika jangwa, maji ikakwisha. Na wakati mama yake akasema sitaki nione mtoto yangu. Hakuna mama hapa atahitaji mtoto yake akufe. Kuna wamama wengine wajinga tuliona jana, wanawacha watoto yao, watoto nateseka, na amekimbia watoto Mungu amekupatia. May God have mercy.
Mungu arehemu.
Na unaona watoto ambao hata mali ya kulala hawana, na Mungu amewalinda hawa. Hakuna nyoka amekuja kuwauma, na wanaishi kwenye matope. Mungu wa mbinguni akujalie siku ya leo.
Hallelujah.
Oh, Mungu wa Abraham akujalie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Niliwaambia wakati nilizaliwa, niliwaambia watu jana, Watoto tatu mzee aliniambia walikufa nyuma yangu. Na wakati mzee walikuwa na marafiki zake, akakuta wanapigana. Alitaka kuseparate. Lakini walipoangalia wakaona ni mzee Zakaria. Wakasema, ala, mtu mjinga kama huyu ambaye ya mtoto mmoja ambaye ilikuwa ni mimi, anawezaje kuja kuseparate sisi? Sisi ni wanaume, tuna watoto 5 6. Na mzee akaona kama afadhali achukue mshahara uwe. Lakini kuna mama moja aliokoka. Naomba Mungu akujalie. Wakati kuna matatizo, Mungu akutembelee. Wakati hujui unaenda wapi, Mungu akutembelee. Wakati imekuwa dunia imeharibika, Bwana akutembelee. Na mkono wa Mungu iwe juu ya maisha yako. Akasema mama yule, Mungu akatuma. Because there is always divine visitation.
Kuna ile utembeleo wa kiungu kila mara.
Na ninaomba leo, may God in his own grace,
Kwa Mungu kwa neema yake mwenyewe,
may he send
wacha atume
a special message.
ujumbe special.
Yule mama alikuwa na damu miaka 12, Mungu alipatia njia na akasema nikikusa tu peke yake nitapona.
Amen.
Shida iko roho yako na iko roho yangu. Ni nini unaamini asubuhi ya leo?
Amen.
Hujui kesho, lakini Mungu anajua.
Amen.
Lazima tutembee na yule ana uwezo, kifunguo ya kifo na ana kifunguo ya uzima. So mzee, mama huyo, Mungu akatuma divine visitor. Badala ya kufanya mabaya, akampatia hope, akampatia matumaini. Mungu akupe matumaini. You are not die.
Wewe haukufi.
Wewe upotee kwa kile ambao unatafuta.
Amen. Hallelujah.
Bado Mungu atakusaidia uendelee. Bado Mungu atafanya mambo makubwa katika mahali hapa. Tumeelekeza imani yetu kwake. Sasa akamwambia Mungu atakusaidia, akampatia kitu wa mama wanafunganga wakati wamesaa ili tumbo isiwe kubwa. Akamwambia Mungu atakusaidia. Mzee akasikia. Nao baadaye mama yetu akasaa, akapata mimba. Badala ya kupata mtoto mmoja, akapata mbili. That is what God can do.
Hiyo ndio Mungu anaweza kufanya. Hallelujah.
Na yeyote aliye hapa na pengine tumbo yake Mungu achafungua, afungue katika jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu afanye sawasawa na mahitaji ya maisha yako.
Amen. Hallelujah.
That is why kuna Joseph na kuna Pastor Joshua. Na tukawa watatu.
Amen. Hallelujah.
Na wasichana wakasaliwa wakafuatana. Unaona mpango ya Mungu. Yule mama alimwambia Mungu atakusaidia. Usiwe mtu, maana hata ukiua wewe ni mtu ya mtoto. Lakini Mungu atakusaidia. Na nakwambia siku ya leo Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia katika hali yako. Bwana atakusaidia katika hali yako. Simama kwa miguu yako. Praise and worship come.
Kikundi cha kusifu na kuabudu mje.
Come and reign, Holy Spirit, away.
Welcome you to come and reign. Come and reign.
Come and reign,
Holy Spirit, reign. We welcome you to
Hujapokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, please come. Umerudi nyuma, kuja hapa mbele. Please usikae na urudi vile ulivyokuja. Mungu anahitaji maisha yako na anajua kile iko mbele yako. So wakati tunapoimba, please, and let us sing for the beauty and the glory of God.
Tuimbe kwa ubora na utukufu wa Mungu.
We welcome you to come and reign. Come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign.
Katika ile hali ya maombi, kuna dada ambaye amekuja mbele na mahali uliko uamini. Neno la Mungu limetubariki. Tumesomewa Zaburi 31 mstari wa 11. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Neno lako limesema neno la Mungu limesema aligeuza matanga yangu na kuwa machezo. You know, he changed my mourning into dancing. Na akasema alinivua magunia na akanivalisha furaha. So jioni ya leo ama asubuhi ya leo, kuna watu ambao Mungu anataka kutoa magunia lakini bado wanakatalia. You know, Mungu anashuka akutoe gunia lakini wewe umeshikilia. Wakati mtumishi wa Mungu anasema kama unahitaji maombi na wimbo inaendelea ukuje mbele, ni Mungu anakuita. Hiyo ni sauti ya Mungu, na kwamba jiachilie kwa mikono ya Mungu na Mungu atakusaidia. Na kesho tutasema kama Daudi, kama vile alisema, Mungu aligeuza matanga yangu ikawa machezo na akanivua gunia akanivalisha furaha. Kwa hivyo mahali uliko, inua mkono wako uamini tunapoomba, na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neno lako ambalo umetumia mtumishi wako. Tulipoanza tuliomba tukasema yeye ni chombo tu, maana unatumia mwanadamu kunena neno lako, maana wewe Mungu ni roho, na unasema wanaokuabudu katika roho na ukweli, hao ndio unatafuta kuwabariki. Asubuhi ya leo tunakushukuru maana umetumia mtumishi wako vizuri, amenena pamoja nasi, ametutia moyo, na sasa tuko na nguvu ya kuendelea. Maana neno lako linatutia nguvu, neno lako linaponya, neno lako li hai, neno lako linaendelea kuinua watu wako na kuendeleza mbele.
Kwa hiyo Bwana, tunakushukuru maana umetumia mtumishi wako, na asante kwa sisi ambao tumekubaliwa katika asubuhi ya leo ili tusikie neno hili. Watu wengi wangetamani ama walitamani kusikia neno hili, lakini hawako. Kama vile tumesikia wale walipata shida kule Migori. Lakini Baba, asante kwa sababu umetupatia nafasi hii. That is why tunanyenyekea, tunapiga magoti ya kiroho mbele yako tukisema hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba, bariki dada yetu katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Chochote anahitaji ndani ya maisha yake, kama ni mgonjwa akapokea uponyaji, kama ni mahitaji utampatia, maana neno lako limetutia moyo. Hakuna siku tumekuomba ukatuacha, na siku ya leo tunajua kwamba utatubariki, maana umetumia mtumishi wako kunena pamoja nasi. Imefika nafasi ambayo tunataka kutolea wewe sadaka na fungu la kumi na chochote ambacho umetupatia Baba, tunakibariki kipawa kile tunaenda kutoa, na tunabariki pia mtoaji, ya kwamba hii ni huduma, ni njia moja kuabudu wewe. Tunapokutolea wewe, tunaliinua na kulitambua jina lako. Kwa hiyo Bwana, tunasema ni asante, tunakupigia makofi ya ishara kusema asante, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Tupe ujasiri na moyo mkuu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Mungu akubariki. Asante. Kwa hivyo tutapata wimbo kutoka kwa Praise, wimbo wa sadaka, alafu tutakuja mbele tutoe na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Thank you, Praise and Worship.
Yote namtolea Yesu, nampa moyo wote. Nitampenda siku zote, namwandama kila saa. Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwako, Ee Mwokozi,
natoa sasa.
Yote
namtolea Yesu, nainamia kwake. Nimeacha na anasa kwako Yesu, nipokee.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote
yote namtolea Yesu, nipe roho yako Bwana,
nifanye niwe wako,
anilinde daima.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwako, Ee Mwokozi,
natoa sasa.
Yote
namtolea Yesu, nami naona sasa
furaha ya
ukombozi, nasifu jina lake.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwako, Ee Mwokozi,
Asante, tupige Yesu makofi kwa ajili ya praise and worship. Na tupikie Mungu sasa, pigia Mungu makofi yake. Asante, jipikie yako kwa kufanya vizuri pia katika jina la Yesu. Asante, Mungu awabariki. Ili tuseme neema, alafu tumalize ibada hii na tukaribishe mtumishi wa Mungu baada ya kwaya briefly na praise and worship kama vile Roho wa Mungu anatuelekeza. Naomba kusimama kwa niaba ya matangazo. Kwa hivyo nitaenda kwa haraka. Now, tangazo la kwanza ni kwamba ofisi ya Bishop wanashukuru wale ambao walikuja maombi jana. Tunashukuru Mungu maana Mungu anazidi kuongea na watu wake na wanaelewa umuhimu wa maombi. Tumekuwa tukiomba Mungu ili azungumze pamoja nasi, tujue umuhimu ya kufunga na kuomba. Na tumeona Mungu akiendelea kufanya, maana hatuwezi kufaulu katika jambo lolote isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yesu alisema aina hii haiwezi kuondoka pasipo kufanya nini? Kufunga na kuomba. Kwa hivyo kama vile mtumishi wa Mungu amesema, hivi karibuni atatangaza tena siku ambayo tutakuja hapa mwezi wa 5, na every month tutapata nafasi ya kuomba. Kwa hivyo Mungu akuzungumzie. Mungu akuzungumzie na uone umuhimu ya maombi haya. Alafu tangazo lingine ni kwamba kuna wapendwa ambao wamepoteza wapendwa wao, tunahitaji kuwaombea. Na asante kwa Mungu kwa neno ambalo mtumishi wa Mungu ametuhubiria jioni ya leo ama asubuhi ya leo. Personally nimebarikiwa sana, limetujenga ya kwamba unaweza kupata nguvu hata ukiwa katika wilderness. Hallelujah. Katika jangwa Mungu atakupatia nguvu ya kufanya nini? Ya kuendelea. Kwa hivyo Sister Teresia, huyu sister wetu treasurer wa kanisa, alipoteza dada yake na Mungu amempatia nguvu baada ya kuja kanisani. Tulikuwa na yeye jana kwa maombi na Friday. Dada yake mazishi ni Tuesday tarehe 11. Pastor alikuwa ananiambia sijui inaitwa pande gani, Tuesday. Alafu Pastor Kimrugo.